Katika ulimwengu wa kiroho, no operation for your miracle to happen. Hautatatizika na mwezi wa tisa, mwezi wa kujifungua. Umelia sana, umebeba hiyo ujauzito, masaa ya kujifungua yamefika. Under the sound of my voice, unaenda kujifungua. Ungekuwa tayari umekaa chini tukaendelea. Yeah. Oh. Oh. Bwana. Niongoze safari. Tuimbe pamoja. Pamoja na wewe. Tunasoma Mwanzo ya 37. Mwanzo 37 na mstari ule wa 31. Genesis chapter 37, Mwanzo 37 kuanzia 31. Mwanzo 37 kuanzia 31. He, hapa tunaingia live kutoka ETG headquarters. Tupigie watu wa nyumbani makofi, wapigie makofi sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Hivi karibuni tutakuletea kwa Kiingereza non-stop, ibada zima Kizungu tu. Hallelujah. And they took Joseph's coat. Ah, mimi nasoma Kiswahili. Kizungu. Biblia yangu nimeikoroga inasoma Kizungu. Si tusomee kama umefika. Genesis Mwanzo 37, 31 mpaka 34. Tusomee tu na Kiswahili.
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, "Tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio." Akaitambua akasema, "Ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa." Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe.
Akasema jameni, kuna msiba, lakini kuna habari mbaya kwa shetani. Maandiko inasema kwamba asubuhi kulipokuchwa, mwangaza ukakuwa mzuri, akatazama akasema kwamba mtoto kumbe sio wangu. Yes. Topic yangu nimeandika the report of God. Habari za Mungu peke yake ndiyo napaswa kuamini. Huyu mama akaamuka usiku. Nimekuambia yalikuwa ni masaa ya usiku ya asubuhi, ile watu wanaita alfajiri. Akaamuka anyonyeshe mtoto na akapata mtoto wake amekufa. Akawa analia na mama akawa analia, wakangojea masaa, wakaenda akalia, akajua kwamba kumbe mtoto wangu amekufa, nimefiwa. Asubuhi kulipopambauka, asubuhi ya pili, naongea mambo ya asubuhi ya pili, akachunguza, akaangalia kwa umakini, akasema kumbe mtoto sio wa kwangu. Huyu mama, maandiko inasema akaanza akakata machozi, akasema sitalia tena, kumbe nilikuwa nalilia uongo, kumbe kile kilinifanya nilie sio cha kwangu. Alilia usiku mzima. Asubuhi ya pili ikafika, akachunguza, akapindua, akabadilisha, akapata Huyu sio mwanangu. Kwangu kumbe hakuna matanga, kumbe sijafiwa, kumbe hii ripoti sio ya kwangu. Mama akaacha kulia, mama akajifariji. Kwa sababu gani? Habari alizozipata sio za kwake. Mama akajifariji. Naongea na mtu mchana wa leo ambao umetembea na matokeo ambayo sio ya kwako, umetembea na vitu umewekelewa ambazo sio za kwako. Asubuhi imefika, tuko masaa ya revival, tuko masaa ya asubuhi. Hiyo ripoti sio ya kwako. Ile kilio umekuwa ukilia, hicho kilio sio cha kwako. Umesukumiwa, hiyo kilio sio cha kwako. Kilio huja usiku, asubuhi ikija watu wanafurahi. Huyu mama alikuwa anakaa usiku mzima, kuna mtoto amesema tayari tumefiwa. Akaanza kutuma message kwa WhatsApp ya kwamba rest in peace. Akatuma kwa Facebook, akatuma kila mahali, aka SMS watu wa kwao, aka SMS chama ya mkubwa ya welfare ya kwao, ya kwamba kuna habari mbaya, ya kwamba habari ni mbaya, ya kwamba kwa fulani kuna matanga. Watu wakawa wanajiandaa usiku, lakini asubuhi kulipofika akatizama ile habari vizuri, akaitizama kwa makini, akapata vile nimelia, sikustahili kulia, kumbe yale yamenitesa sio ya kwangu. Ndugu yangu, dada yangu, mchana wa leo, shida yako umeamini mambo mengi sana, unastahili uamini habari za Mungu peke yake. Maandiko inasema Yusufu, Yakobo akatuma Yusufu aende kupeleka chakula kule msituni, apelekee ndugu zake chakula. Wakati ameenda, ndugu zake wakamshika, wakamuuzia Wamisri, na ile koti yake ya marangi mingi ya kupendwa, wakachinja kondoo, wakamwagia hiyo damu. Kila mtu saa hii kuna nguo ya mtu fulani unatambua hiyo ni nguo yake. Baba yake alikuwa ametambua hiyo koti, maana ndiye aliyemshoneshea ya upendo. Wale wapendwa wakafanya conspiracy, wakatengeneza njama, wakamwagia damu, akasema huyo mzee leo atakiona. Huyo mzee anapenda huyu kijana peke yake, leo atajua ajui. Wakamwagia ile koti damu na wakasema tukimpelekea huyo mzee atalia. Wao ndio walikuwa na habari ya kwamba Yusufu hajakufa. Yakobo alijua alipoletewe, akaangaliwa, baba, unatizama hii nguo? Akasema ndiyo, ni ya mwanangu. Akaambia unaona damu? Na tunakuambia kwamba hii tumeiokota kwa barabara, amelaluliwa na wanyama wakali na ameliwa ameisha. Yusufu akashika lile koti akalia. Yusufu akalia kilio cha ajabu. Yusufu alilia. Naongea na mtu mchana wa leo ambaye analia kilio cha uongo. Wamekudanganya, wamekuambia utakufa, wamekuambia hautaendelea, wamekuambia kuna mambo mazuri kwako. Nimekuja nikuambia ya kwamba yatakuwa mema kwa watakatifu. It shall be well with the righteous, ya kwamba mwenye haki anaweza akaanguka mara saba na ya saba akaamuka. Usifurahi sana juu yangu adui, unapoona nimekaukiwa, unapoona sina hata pesa, chochote chaweza kutokea. Maandiko inasema Yakobo akalia kwa sababu ya ripoti za uongo. Yakobo akalia, Yakobo akalia. Baadaye ukiendelea, maandiko inasema huyo Yakobo alipoletewa hizo habari, kuna kipindi kilifika akakutana na mwanaye macho kwa macho, akamuuliza, wewe si ulikufa? Akamwambia, baba, niko hai. Ndiyo sasa hadithi ikaletwa. Naongea na mtu mchana wa leo, watu ambao wamekuambia umeisha, watu wameeneza habari zako mbaya, watu wamepeleka kila mahali. Kuna vile watu wanakujua, mamangu umelia sana, ndugu yangu umelia sana, hiyo kulia sio ya kwako, panguza machozi. Saa hii tuko masaa ya asubuhi, masaa ya kubarikiwa, masaa the snare is broken. Hiyo mitego imeteguliwa. Umelea kutosha, mwezi wa kwanza umelea, wa pili ukalia, panguza machozi, panguza.
Waliongea, ni watu tu walipitisha mambo yao. Biblia inasema Ufunuo kifungu cha 3 mstari wa kwanza, Revelation 3:1, Ufunuo 3:1
Inasema, na kwa kanisa la Sardis waambie ya kwamba nimeyajua matendo yako, najua kazi yako njema, lakini niko na jambo na wewe ya kwamba uko na jina la kuwa hai lakini umekufa. Wewe kanisa la Sardis, wewe mtu ambaye umeokoka, mama unayenisikiliza, mzee unayenisikiliza, kijana ambaye unanisikiliza, uko na jina la kuwa hai lakini umekufa. Amuka, amusha hiyo matendo imesalia, hiyo imani kidogo imesalia, amuka, tembea nayo. Hiyo imani kidogo imesalia, amuka, nenda tafuta kazi. Wamekwambia hakuna kazi, hiyo matumaini kidogo imesalia, unaenda kufungua milango, anga zako zitafunguka.
Uko na jina la kuwa hai lakini umekufa. Wewe ni mtu mkubwa lakini umekufa. Ni habari za kina nani utakazoziamini? Huyu mama usiku, kuna asubuhi, asubuhi akaamuka anyonyeshe mtoto wake akapata amekufa. Jambo la kwanza, kaingiwa na huzuni, anza kulia, kaanza kubabaika. Hakujua kuna asubuhi ya pili.
Asubuhi ya pili ilipofika, akachunguza kwa makini, mwangaza ulipopambauka vizuri, akasema kwamba kumbe vile nimelia, kumbe vile nimehangaika, yaliyonikamata sio ya kwangu. Habari za daktari hazitanitishia. Amesema niko na presha, amesema niko na kansa, hiyo ndio amesomea, mimi sijasomea hiyo. Kitu kimoja ninajua, kwa mapigo ya Yesu nimepona. Wamesomea kansa. Mtu akikula mafuta sana anakuwa na presha, lakini Biblia inasema kwamba by the stripes of Jesus I am healed.
Ni habari za Yesu, habari ambazo nimekuletea, habari ambazo utazitambua na utaziamini leo. Umetembea na unyonge, umetembea umefinyiliwa, ni habari mbaya wameongea, wamechagua jina yako kila mahali,
Wameharibu, wamekuchomea, wanasema kuchomea, wanaweza wakakuchomea, lakini kuna anga hawawezi wakakuchomea. Shida yako ni kuendelea kulia. Usikubaliane na watu wanaochomea wengine, kubaliana na ripoti za Yesu.
Huyu mama akapanguza machozi, akasema, kumbe nilikuwa nalia bure, kumbe mimi sistahili kufa, kumbe mimi ni tajiri, kumbe mimi ni mtu mkubwa.
Mama usiku alipoangalia akapata amefiwa. Asubuhi kulipopambauka akaangalia ripoti, akaangalia matokeo ya daktari, matokeo akayaangalia, akasema ya kwamba there is a God in heaven, kuna Mungu ambaye anaishi. Daudi anasema I will not die but I will live to declare the works of God. Hata kama wachawi wameniroga, bali sitakufa, nitaishi.
Huyu mama akakataa, akaenda kwa Suleimani akaangusha mtoto maiti pale, akamwambia hapana, hiyo ripoti hapana, no, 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 hiyo ripoti sio ya kwangu. Sunday ambayo imeisha pale nyuma, nilikuwa nakufundisha ya kwamba
masaa inafika ambapo hatutajadiliana na shetani, hatutaongea na yeye. Wapendwa, uoga huwa hauombewi. You cast out fear. Roho ya uoga unaitoa, unaikemea na unatokea ushambulie mapepo. Usitembee na habari mbaya, usitembee na habari ambazo sio za kwako.
Huyu mama akakataa. Ni watu ambao watakataa ripoti mbaya. Kile utakataa leo ndicho utakuwa. Wanasiasa wanasemanga usituuzie uoga, wanasemanga hatutauziwa uoga. Na mimi naongea na wewe mtu ambaye umeokoka, usikubali kuuziwa uoga na shetani.
Usiuziwe uoga na shetani. Shetani huwa anauzia mtu uoga.
Anakuambia Mombasa, Kenya vile imeporwa, kazi Mombasa zimeisha. Nataka nibebe mitungi niende. Hii wiki nitasafirisha mama watoto nimupeleke bara akaekae, na mimi nitatangulia, mimi nitaenda. Wapendwa, mniombee, nimechoka na Mombasa, mniombee, bahati ni mbaya. Naongea na wewe mchana wa leo, hauna bahati mbaya. Mombasa ni ile ile iliyobadilika. Maandiko inasema Waebrania 13:8, Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Yesu hajageuka. Mombasa inaweza ikageuka, Kenya ikageuka, Yesu atabaki yule yule.
Usiuziwe uoga na watu ya kwamba utahama uende nyumbani, utahama uende bara. Umeanza kujenga nyumba ya rumu kama 5, watu wanakuuzia uoga, wanakuambia maliza rumu moja ya kulala. No,
mwambie sitamaliza rumu ya kulala, nitamaliza zote 5. Usiniuzie uoga, kile nimeanza nitamaliza.
Najua sasa tuko katika generation mbaya sana. Vijana saa hii hamtaki kuoa na harusi ya mchana. Unataka ati mseme tunataka twende kwa pasta akatuombee. Sitakuombea. Na ukiulizwa shida ni nini, unasema unajua pasta, nimetoka mamangu hana pesa, babangu hana pesa, mimi ni mnyonge wa Yesu, ni mdhaifu wa Yesu. Yesu akaanza na watu wake. Wazazi wako na wazazi wako wao mnakubaliana, unajua hii kitu kama hatutaweza. Kwa hivyo nyinyi muende kwa pasta mkaombee, sitakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwanamke akaamuka, akaangalia vizuri, akasema mtoto sio wa kwangu. Naongea na mtu mchana wa leo, simama katika zamu yako, katika nafasi yako, sema sitaombewa, nitatembea mchana na magari na watu watashuhudia.
Unajua ni wamama wanashuhudia, ndio wamesema amen na wameolewa tayari. Sababu vijana mko na hiyo akili, ulikuwa unategea utakuja kuombewa. Hapa hatuombeani. Tutakuombea. Amen. Pigia kijana makofi
mazuri. Hakuna kuombewa, utatembea mchana, hautabadilishiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ati msichana wewe udanganywe na kijana akuchukue, baadaye asubuhi wazee watatu wa jamaa wanakuta kile mazigara watumwe odi karibu ile mbuzi ya kwetu ya kwako iko kwetu, ati uitwe mbuzi.
Kataa kuitwa mbuzi, kataa kuitwa mbuzi iliyopotea, haujapotea. Peana mchana watu wakiona.
Ni mama moja nimesikia na ameolewa. Sio wewe utafuta nini? Nataka kuitwa mbuzi, ile mbuzi ya kwenu imepotea iko kwetu. Ukaleta hiyo ujinga na kutoa mbio. Yesu asifiwe sana. Mzazi usikubali wazee watatu wakuja ati nini? Wakifika hiyo statement mbuzi
mwambie shut up your mouth.
Mbuzi gani imepotea? Mimi sisai mbuzi na saa watoto. Na mzazi tu nakubali ati hiyo mbuzi iko kwene. Chukua 500, unachukua na unachukua na umeuza mbuzi. Akifika tu mbuzi ilipotea, waambie funga hiyo mdomo. Sina mbuzi hapa. Eleza statement mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya watu wale
tumeokoka, tunakubaliananga na mambo kirahisi rahisi. Kirahisi rahisi. Usikubali mambo rahisi rahisi. Maandiko yanasema Waebrania 11, it is by faith, ni kutembea kwa imani. Maandiko yanasema unasimama kwa imani, unakataa kuonewa. Yale ambayo sio ya kwako unayakataa. Mpigeni shetani naye atatoroka.
Mpige shetani naye ataenda kwao, atatoroka. Mama akakataa kubadilishiwa. Yusufu akageuziwa. Nguo ikamwagiwa damu, akaambiwa huyu ni mtoto wako. Na mzee wa watu akalia. Mzee akawa analia. Kumbe hiyo matokeo sio ya kwake. Ndugu yangu, dada yangu, mchana wa leo, sijui umetembea na matokeo ya nani? Results. Yale matokeo umetembea nayo leo, yale matokeo unabeba.
Sijui ni matokeo ya nani,
Sijui ni matokeo yanasemaje, daktari amesema nini. Hayo matokeo yakatae, hayo matokeo yakatae. Kataa hiyo ripoti mbaya. Hati pasta kifua yangu, pasta macho yangu, pasta tumbo yangu imeanza. Hakuna tumbo inafaa ianze. Hayo matokeo yakatae leo katika jina la Yesu Kristo.
Watu wamefundishwa kutembeanga. Unaenda hospitali, daktari anakuambia kuna unapumu. Anakuambia baridi ikiingia wewe vaa nguo mzuri. Mwezi wa saba unasemanga, wapendwa, sitakuja kesha, ile kifua yangu itanitatiza.
Hiyo ripoti sio ya kwako. Kuna ripoti moja ya Yesu ambayo inasema kwa mapigo ya Yesu tumepona.
Daktari anakuambia tumbo iko na gesi. Tumbo yako imejaa gesi. Usikule sijui nini. Wewe kwani ni gesi ya kupikia?
Mwambie daktari, mimi sio silinda ya kubeba ngezi. Tumbo yangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, haiwezi ikajaa ngezi. Mimi siwezi kujaa ngezi, daktari.
Na daktari tu anakuambia tumbo yako imejaa gesi na unakubali tu. Hey. Inabidi sasa hivi karibuni utaitwa pale gharama kwa mitungi ya magesi. Na anakuambia usikule sukuma. Na ninaonanga hata mtu mzima ameokoka anasema hapana, mimi nimeambiwa na daktari nisikule sukuma, maharagwe siko na gesi wasi. Siku moja Pastor Nganga nampenda, alienda akaambiwa na daktari, alikuwa anakuwa akaambiwa, unajua nini pastor? Mafuta mafuta kuanzia leo usiwahi kula nyama. Nganga akamwambia stupid. Zile pesa niko nazo ni za mama yako. Ati nisikule nyama. Alikuwa anasema alifanya mahesabu zile pesa ako nazo na asiwahi kula nyama. Akasema you are lying. Akakula nyama na hakuna kitu kimempata. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kijana wetu wa cameraman Lazarus alikuwa anakaa nyumbani. Alikuwa hali nyama, hata akikula nyama, sijui samaki, mwili yote ni hapa. Ni nini? Si nimeonja kidogo, anapara, anakwara, anafura, hii macho inakuwa kama George. Masikio inakuwa kubwa, kichwa kubwa. Lakini akakaa alipokuwa anakaa kwetu nyumbani. Mama akamwambia siku moja nitakupeleka tu polepole, step moja. Akapika pilau, akatoa nyama, akamwambia kula. Asubuhi umefura. Akamwambia step kidogo tu. Baadaye akatengeneza pilau. Akapewa kidogo wakati wa meza. Asubuhi tukamwangalia umefura.
Baadaye akawekewa nyama mbili, baadaye tatu, nne, mupe kilo moja atamaliza. Pigia Yesu makofi mazuri. Alipoamka asubuhi akapata kumbe sio mtoto wangu. Hata kile kimenifanya nilie nisikule maharagwe na nyama na sukuma, kumbe ilikuwa ni uongo. Kumbe sina pressure, kumbe sina sukari, wapendwa, sina ulcers.
Yeah. Sasa mpatie nyama atakula kilo moja atamaliza. Kwa sababu gani? Aliangalia hiyo report akapindua, akapindua, akaitupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote shetani amesema leo kikatae. Kataa ripoti za shetani. Tembea na habari za Yesu peke yake. Tembea na habari za Mungu. Watu wanaweza wasikuuzie uoga, wasikutishie
Maisha. Wewe kaa na kile unajua ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba kwa mapigo ya Yesu nimepona.
Nitatembea na ripoti za Yesu. Wapendwa, tukimaliza ninaomba kama kuna mtu amekuja kanisani na ripoti ya daktari na barua ya Makadara, alete tupasue hapa mbele mkiona. Cameraman uko tayari? Wasiseme ni stage manager. Cameraman, si unatuona vizuri? Hapo nyumbani natuona vizuri. South Africa, Somalia, you are taking your nikuteke ama wewe umecheka sana, una gari? Kiatu 10,000 kama hiyo uko nayo. Sasa kuna mtu ako na ripoti ya Makadara, alete tupasue hapa mkiona. Tunataka weke kwa media. Huu pasa nimeenda X-ray, wakapiga, wakasema nini, nikapigwa joto, mlete hizo picha leo hapa tupasue. Mimi mwenyewe nitashika na nitararua. Ako wapi? Na kuna mtu hata kama hujabeba hiyo barua, umeenda na saa hii tunashika hapa, Unangojea kwenda kliniki uangaliwe tena. Njoo mbele tukuombee. Na tutakutuma hiyo siku unaenda, watatafuta hakuna kitu wataona ndani yako. Tunataka kuomba, tunataka tumaombe. Nyote mko wazima eh? Umeenda Makadara wanakuambia ndani wameona sijui nani anatembea tembea. Mimi hata nikilala siwezi ruhusu mtu atembee ndani yangu. Ati sikulala mtu anatembea wapi? Atembee kwa nani? Hey, ati anatembea kwa nani? Mimi ile chakula sili ni ile pasa alituambia sijui samaki wa kukata, na ndio unaona mimi sili samaki. Hata usiku mlituambia sijui kuna samaki mwingine hana kichwa. Kuja na kwa mimi sili samaki, kuja kwako usimwekee samaki. Ndio usiweke kwa kamera. Yesu asifiwe sana. Kuna mtu katikati ya kanisa uko na halaji, njoo mbele tukuombee. Mimi huwa ni mtu natafutanga, mimi natafuta shida, natafutanga shida. Natafuta shida. Yaani nyote hamna gesi. Nikiwa hauna gesi. Kila kitu ndani. Yule samaki wa kukata kichwa, utakula huyo. Wewe ni hatari. Una allergy wewe. Ni kitu gani hauli? Baridi unasumbua. Kuna mwingine haukuli chakula fulani hauli. Nini? Kichwa. Na hawajasema kuna kichwa fulani iko ndani. Ah, sikia wamekwambia unakula. Sasa nataka tukuwekee ile kifua yenyewe. Ile kifua, si unajua kuna kifua yenyewe. Ile ingine ni watu wameweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka yule hali nyama hali ni tumpe pesa akule nyama saa hii. Aende akule na akuje. Pesa iko. Uli nyama uli tuko na kutuma hatutamaliza ibada, uende ukule na usijifanye. Utaenda ukule na ukuje, tutakaa hapa John ataweka muziki tucheze, tuone kama utajikuna. Tanunua nyama, pesa iko. Hakuna shida. Piga Yesu makofi, yaani watu wazuri sana. Nimebeba pesa mingi leo za kufanya majaribu, ni mjaribu shetani. I was to test Satan. Lazarus wetu majaribu, sasa usimjaribu anakula nyama. Si ni kweli? Mko wazima eh? Hakuna kitu umeambiwa kiko ndani yako. Ati pastor vitu vinatembeanga. Kuna mzee mmoja hapo David alikuwa. Mzee alimletea mzee mwingine akasema, alikuja kumwombea akaniambia, "Pastor, hata saa hii nyoka ndio hiyo. Nyoka ndio hiyo." Na mimi sioni nyoka. Hiyo hiyo nyoka. Ya, nyoka bwana. Yeye anaona nyoka lakini wewe huoni. Simama na miguu yako twende mbele za Bwana. Nataka tukaombe. Huyu mama, maandiko inasema asubuhi kulipopambauka
Akaangalia akasema, kumbe nimelia bure, kumbe kile kilio nimelia ni bure. Naongea na wewe mchana wa leo, badilisha hiyo kilio ikuwe ni furaha. Kumbe nimelia bure, kumbe nimejitesa bure, kumbe huyo mtoto sio wa kwangu, hata kama amekufa sio wa kwangu. Na kuomba siku ya leo, kataa hayo matokeo, kataa hizo habari mbaya, kubali habari za Yesu peke yake.
Wewe ni mtu umebarikiwa. Mimi nimekutana na watu wengi wakaongea maneno mabaya, na kila masaa ninapotembea najiangalia,
Nasema mimi sio kama huyo mtu aliongea. Maandiko inasema nitabarikiwa mjini mashambani, hapa Mombasa nitabarikiwa, hata kule bara bado nitabarikiwa.
hautakaukiwa, hautakosa wengine wakipata, hautaambiwa mtu wa bahati mbaya, hautaambiwa ati una bahati mbaya. Nyota yako itang'aa kila saa. Inua mikono yako tuwekee wimbo moja worship hapo, twende tu mbele za Bwana tuabudu Bwana. Kataa kila ripoti yote, kataa kila kitu umepewa, chochote ambacho kinakuchallenge,
Kataa tu mchana wa leo, chochote ambacho kinakuchallenge, hata kama ni pesa, chochote kimekataa, kiambie siku ya leo. Zekaria, maandiko inasema wewe ni nani mbele za mtumishi wa Mungu Zekaria? Wewe mlima umeinuka, utashuka, utashuka.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza Yesu.
Alimaliza, Yesu alimaliza. Yakobo akawa analia, kumbe hiyo ripoti ni ya uongo, kumbe mtoto wake hajakufa. Naongea na mtu mchana wa leo, kinachokufanya ulie, Bwana ameshafungua tayari. Hiyo kilio sio ya kwako. Chochote ambacho sio cha kwako, wacha Bwana ang'oe leo. Chochote sio cha kwako, wacha Bwana aondoe leo. In the name of Jesus. Kila ripoti mbaya tunakataa. Tunakataa matokeo ambayo sio ya kwetu. Tunakataa matokeo ya kishetani, matokeo ya kipepo, matokeo ya pumu, matokeo ya ulcers, matokeo ya pressure, matokeo mabaya, matokeo ya kifua kikuu, matokeo ya allergy. Tunakataa, tunakataa umasikini, laana zote, Yesu tunakataa.
Bwana Yesu, tutabarikiwa mjini na mashambani. Utabariki kazi ya mikono yetu Bwana. Kila neno umenena katika maisha yetu litatimia, ya kwamba tukitoka na kurudi tutabarikiwa.
Chochote Bwana tumegeuziwa. Watu wanaofanya biashara wamegeuziwa, wakapata wakapewa sio za kwao. Hiyo biashara ambayo sio ya kwako itolewe kwa jina la Yesu. Chochote kimepotea, rejeshewa.
Nasikia katika anga zangu za roho kuna mtu ameota ameibiwa kitu. Umeota usiku umeibiwa kitu. Kuna siku umeota umeibiwa kitu katika ndoto. Njoo mbele tukuombee urejeshewe in the mighty name of Jesus. Umeota usiku. Kuna siku umeota usiku umeibiwa simu, umeibiwa nguo fulani, waizi wamevuja, wameiba. Ula mashandele boshandele baba. Ura mashandele boshikata la baba. Ula masha. Mambo yote yanaanzanga masaa ya usiku,
Yanaanzanga katika masaa ya usiku.
Umeota ukiwa umeibiwa simu, umeibiwa pesa, umekutana na waizi wakakupora, wakakuibia. Chukua tu hatua tukuombee mchana wa leo. Naona katika anga za kiroho
watu walioibiwa masaa ya usiku, unaenda kurejeshewa kile kimeenda in the name of Jesus.
Na ninaona watu wengine, mtu anaota akiwa mgonjwa, umelala ukaota ukiwa mgonjwa, na asubuhi au kuwa na magonjwa. Njoo mbele tukuombee na Bwana atakubariki, anga zako zitafunguka. Umeona tu magonjwa kwa ndoto, umeota ukiwa mgonjwa na asubuhi ukajipata tu, hata kama hujakuwa mgonjwa, there is a program. Kuna program imekuwa program. Oh,
Simama tu hapa. Simama tu, angalia huku mbele, simama tu hapa.
Ura mashandelele babushikata. Ura mama mashandelele babushika. Nataka tu kuomba katika anga yako. Nataka kuomba katika realms of the spirit. Maana chochote ambacho kinafanyika
kinafanyika masaa ya usiku. Yale masaa ya usiku, yule mama akageuziwa mtoto wake, akapewa mtoto aliyekufa, na asubuhi kulipopambauka akapata sio wa kwake. Chochote ambacho umeota usiku, ukaibiwa usiku, hata kama ni simu, ni pesa, hata kama ni nguo, waizi wametokea usiku, by fire, by fire, in the realms of the spirit, I am knocking the doors of the realms of the spirit. Napiga kila maroho, napiga kila maroho, naangusha kila ngome in the name of Jesus.
Chochote kimeibiwa katika ndoto, chochote kimeenda kwa ndoto,
Yesu kiregeshwe, Yesu kiregeshwe. Chochote kimeenda kwa ndoto, Yesu kiregeshwe, Yesu aregeshewe. Magonjwa kwa ndoto, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondolewe, yaondolewe kwa ndoto in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Baba, natakasa anga za watu hawa, natakasa anga zao. I deprogram every program. Chochote kimepangwa kwa anga, kila vita vimepangwa kwa anga, napangua hizo vita, napangua hizo mipango yao,
Wengine wamekupangia kwenu kutakufa mtu, wengine wamekupangia sherehe mbaya. Hiyo mipango inapangua, imepanguliwa, ipanguliwe by fire in the name of Jesus.
Baba, natakasa anga zake kuanzia leo. Chochote kimeenda kwa ndoto kiregeshwe by fire.
Chochote kimeenda kiregeshwe kwa ndoto, kazi yake, pesa zake, chochote kimeenda, mtoto aliyekufa aregeshewe mwenyewe, aregeshewe biashara nzuri, aregeshewe kazi nzuri, kazi ambayo iko na faida, anga ziko na faida, in the name of Jesus.
Chochote kimeenda kwa anga, naomba kiregeshwe, naomba kiregeshwe,
naomba regeshewa, regeshewa, regeshewa in the realms of the spirit. Chochote kimeenda kwa ndoto, haya regeshewa, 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 regeshewa. Haya ndio hiyo, ndio hiyo, regeshewa, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Receive in the name of Jesus. Haya regeshewa, haya regeshewa, regeshewa in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua tu mikono yako. Baba, natangaza vita katika anga za roho. Natangaza vita katika anga za roho. Natangaza vita in the name of Jesus. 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 Vita kwa anga, vita kwa anga, vita kwa anga. In the name of Jesus. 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 Kila vita kwa anga, kila vita, kila vita, hizo vita, hizo vita, hizo vita, hizo vita. Haya, anza kubomoka, anza kuvunjika, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa, vunjika sasa. In the name of Jesus. Haya, vunjika, haya, vunjika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika anga za roho navunja kilichogeuzwa, kilichobadilishwa, kiregeshwe, regeshewa, regeshewa in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Haya, roho hasma, wewe kifua, nimekushika mateka, nimeshika mateka, chochote sio cha Bwana, haya kianze kung'olewa, haya ng'olewa mara moja, chochote ambacho sio cha Bwana king'olewe mara moja, king'olewe, ng'olewa, ng'olewa, ng'olewa.
Magonjwa, magonjwa, mwashika mateka, mwashika mateka, mwachilie maisha yake, achilie maisha yake, hana yote, kila roho, kila ripoti mbaya, haya mwachilie, mwache mara moja, achia maisha yake, achia maisha yake, achilia maisha yake, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, chochote kimeenda kwa ndoto, Baba, kinaregeshwa. I deprogram every program in the mighty name of Jesus. Chochote kimeibiwa, chochote kimeenda, kiregeshwe, kiregeshwe, haya regeshewa, haya regeshewa, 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 regeshewa in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chochote kimeenda kwa ndoto kinaregeshwa. Kila connection zote zinavunjwa. Father, in the mighty name of Jesus. Natangaza vita vya kiroho, natangaza vita vya kiroho, natangaza vita vya kiroho, nakatakata kila pengo na bomoa makuta haya, babomoke, yabomoke by fire, bomoka, magonjwa, chochote sio cha Bwana, kibomoke, kibomoke, haya, bomoka, bomoka, bomoka in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kama wale wako nyuma njoo mbele, songea tu mbele. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, in the realms of the spirit, chochote watumishi hawa wameibiwa, chochote kimefanyika kwa anga, chochote kimefanyika kwa anga, chochote kimebadilishwa kwa anga, nakemea kiregeshwe, nakemea kiregeshwe. I am knocking down the gates of hell. Lift up your hands, O ye gates. Even be lifted, everlasting doors, for the King of Kings want to enter. Every gate, every gate blocking your passage, I command it to come down. I break it down in the name of Jesus.
Jesus. Anza kuregeshewa, anza kuregeshewa, anza kuregeshewa, anza kuregeshewa, anza kuregeshewa, anza kuregeshewa. Ile mama akaamuka akapata hiyo sio ya kwake, anza kuregeshewa. Chochote sio ya kwako kinaondolewa, kinaondolewa in the name of Jesus, in the name of Jesus. Anga zake ziregeshwe, anga ziregeshwe Yesu, anga ziregeshwe Baba, naangusha kila maukuta in the name of Jesus. Baba, naachilia moto, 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 naachilia moto. Natangaza vita, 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 nabomoa, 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 nabomoa kila ukuta. Haya, anza kubomoka, anza bomoka, bomoka mara moja, bomoka, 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 kila ukuta, nenda bomoka, bomoka sasa, bomoka, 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 in the name of Jesus. Haya, regeshewa, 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 in the name of Jesus. Baba, naomba kwa mtumishi wako, chochote kimeenda kwa ndoto kiregeshwe, chochote kimeibiwa kwa ndoto kiregeshwe, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chochote kimeenda kiregeshwe kwa jina la Yesu. Chochote kimeenda kwa ndoto kiregeshwe kwa moto, kiregeshwe kwa moto, regeshewa by fire, regeshewa na moto, regeshewa na moto, regeshewa na moto, in the name of Jesus. Regeshewa na moto, regeshewa na moto, regeshewa na moto. Umelia ya kutosha, umelia ya kutosha, in the name of Jesus. I travel in the realms of the spirit. Haya, pangusa machozi, pangusa machozi, regeshewa, regeshewa, regeshewa. Machozi yanatoka, machozi yapanguzwe in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ula mashandelele babosika lekatoska bala lende baroskata leketoska balalaba leketekete leketoska bala lela bababa ya baba mashanda. Lift up your hands, O ye kings. Every power, every power, every power, break in the name of Jesus. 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 Ula mashandele babosi leketoska balalaba. Chochote ambacho sio cha Mungu, chochote ambacho sio cha Mungu, anza kutoka ndani, haya toka ndani. Chochote sio cha Mungu, toka ndani, haya toka ndani, toa yote, toa yote mara moja, toa yote mara moja, toa yote, toa yote, toa yote, toa mara moja, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani, toa ndani, toa ndani, fire, fire, toa yote, toa yote. Haya, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mara moja, chukua mara moja, mara moja. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Haya, toa yote, toa yote, toa yote, toa mara moja, toa yote ndani, toa yote. Chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua, toa mizigo, toa yote, toa mizigo, toa mizigo, toa yote, toa yote, toa yote. I said fire, fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Haya, toa yote, toa yote, toa yote, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo. Nasema chukua, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo in the name of Jesus. Ola bashandelele baba. Ola mama mashandelele baba. Oh. Oh. Lift up your hands, O ye gates. Even be lifted everlasting doors. Lord, I'm knocking down the gates of hell. Every gate from the kingdom of darkness. Every gate, every Yote nguvu zote na kuamrisha kwa jina la Yesu Kristo zikaweze kutoka kwa jina la Yesu Kristo.
I command you lose the body, lose the spirit. 1, 2, 3.
Toka, toka.
In the name of Jesus. Yesu, naachilia moto, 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 naachilia moto. In the name of Jesus. I set you free. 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 I chukua magonjwa. Chukua magonjwa. Chukua mara moja. Chukua mara moja. Chukua mara moja. Chukua magonjwa. Chukua mara moja. Chukua magonjwa. Chukua magonjwa. Toa magonjwa. Toa mara moja. Toa mara moja. Toa yote. Toa yote. Toa, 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 toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Toa yote. Nasema yote. Nasema yote. Nasema yote. In the name of Jesus. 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 1, 2, 3. Ako wapi Asha? Asha kuja. Inua tu mikono. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Samehe dhambi na makosa. Kuanzia leo sitaki shetani, nataka Yesu. Nipinga shetani. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya mtumishi wako Yesu, naingia katika anga zake and disconnect every connection in the mighty name of Jesus. And disconnect every connection in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lift up your hands, O ye gates. Even be lifted everlasting doors. Every gate break down. I break down every gate. I break down every gate. I break down. Break by fire. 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 Hata moto. Moto sasa. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. In the name of Jesus. Na kufunguliwa. Funguliwa kwa moto. Funguliwa na moto. Funguliwa na moto. Funguliwa na moto. In the name of Jesus. Funguliwa na moto. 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 Kuja hapa. Funguliwa na moto. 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 Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Wachilia moto. Haya, funguliwa. Funguliwa na moto. Funguliwa na moto. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. I set you free now. I set you free now. Funguliwa. Funguliwa na moto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you free. Fungua. Fungua mara moja. Wewe unajua unacheza na nani? Haya, fungua mara moja. Fungua mara moja. Fungua mara moja. Haya, toa, fungua. Fungua mara moja. Fungua mara moja. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Haya, fire. Achilia moto. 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 One. Achilia moto. 1, 2, 3. In the name of Jesus. I set this boy free. In the name of Jesus, navunja kila vifungo. Lift up your hands, all ye gates. Let every gate be broken now. Napongoa, navunja every gate, every gate, every gate. Haya, bomoka, bomoka mara moja, bomoka